Huyu anasumbua sasa. Hello, hello.
Hello, Uhunye.
Nini?
Mambo?
Niko poa.
Mbona umekuwa ukilenga simu zangu bana?
Ah, simu yangu imekuwa silent, unasemaje? Sema haraka, niko busy bana.
Uhunye.
Nini?
After considering considerations and thinking about thoughts, nimefikiria kitu, my friend.
Umefikiria nini wewe? Sema haraka haraka. Si nimekwambia niko busy?
Uko busy na BBI?
Wewe boss, hatutashindia kitu moja bana. Fanya hivi. Nipigie after 2 hours.
Unye, Uhunye.
Hello.
Uwezi nikatia simu bana. Sasa unakata simu yangu na ni mimi nimepiga.
Nimekata simu yangu ama nimekata yako? Si ni yangu hii. Haya.
Okay. Iko hivi. Nimekupigia kuhusu hii maneno ya BBI.
BBI imefanya nini?
This is the deal. Unanisikia? Hello? Unye. Mbona najisikia kwani umeniweka loudspeaker ama mko na hii mtu Rao?
Ah.
Nipige video call nione.
Nitakata hii simu William, unasikia?
Ah, sawa.
Nitakata hii simu.
Usikate. Sasa nilikuwa nasema namna hii. Badala ya kucheza paka na panya, hii referendum tuelewane tu.
Tufanyaje?
Tutafute consensus mimi na wewe, alafu tufanye kasalamu nje ya Harambee House, maadui zangu waibike. Unajua sasa mkiweka hii ya yes na hii ya no, alafu nishindwe, itakuwa bwana ni aibu, my friend, na mimi sitaki kuanza kulia.
Ah, nasumbua wewe.
Uhunye, lazima tufanye handshake na wewe na tuite watu wa media wote, tuite mpaka social media, mabloga wote wale wana trend kwa Twitter, ili tukutane na tudiscuss hii maneno.
Ya nini?
Uko wapi Unye? Uhunye, where are you, my friend?
Ah, siko karibu, niko Isiolo. Ah, so sorry, niko Gatundu.
Ah, wololololo, ayayayaya. Unarudi when? We need to meet and talk BBI as a matter of urgency, my friend. Ama namna gani?
Nikirudi nitakwambia, don't call me, I'll call you.
Sasa si uni we mjamaa. Hapa ndio Gatundu.
Guy, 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 guy.
Hapa ni Gatundu.
No, niko na maanisha niko Zoom. Ah, sorry.
Sasa.
Ginde nitanga red handed.
The issue of gender inequality at the workplace is a tough nut to crack. Excuse the pun, but is one that must be cracked wide open. Tonight on Keff Koinange Investigates. Over the past few days, I have transformed myself from a multi-award-winning journalist, best-selling author, famous radio and TV presenter, and suave master of style into
Kefina. I have been working undercover as Kefina, a single mother and respected professional at one of Nairobi's finest news agencies. Ready to go when you are, Mr. Director.
Don't even sweat the small stuff, Johnny. Kefina will fill in for you.
What?
Yeah, her 1 month maternity leave is up. We only have paid dude vacations over here. Enjoy yours. See you in 6 months, huh? Did you say something, Kefina?
I said I'm fully prepped for the broadcast. What is that about a 6-month fully paid dude vacation?
Kindly stop listening in on conversations that don't concern you, huh?
Oh, they concern me as a long-serving employee at this news agency who had no clue.
Can you see the tears of boredom running down my face? Okay, good. Quick question. Is your phone broken, stolen, or did you just decide to ignore all my calls prior to your late arrival at this establishment?
First of all, I wasn't late. I have never been late. You're confusing me with Keff, who is always late. Secondly, I called you back multiple times, but your phone was busy every single time. And, by the way, it wasn't easy trying to reach you since I was tending to my newborn twins on my own since I dismissed my nanny to minimize any chance of COVID-19 infections.
Kefina, darling, first of all and last of all, nobody cares.
Oh, uh-huh.
Now, do me a favor.
Oh.
Could you try and look a little less, I don't know, fat?
What? But I just had twins a month ago.
I know, darling, but try, okay?
Uh-huh.
Maybe think thinning thoughts or think about fitting into skinny jeans sometime in the extremely distant future or something.
Oh my God, you can't be serious.
Yeah. Hello? Hi, Mike. Yeah, sure. You can work remotely till you're ready to come back to work. Being a single dad can't be easy, huh? Take all the time you need. Yeah! HR will sort out all your remote working allowances and perks.
There's a remote working allowance and perks for single dads. Huh. I've been a senior news anchor and features editor for 10 years and I've never even heard it.
Are you a single dad?
I'm a single mom.
Then the allowances and perks don't apply to you now, do they?
You didn't.
1 minute to broadcast. Make up.
You have 30 seconds to turn Kafina from a toad into a princess. Hurry up! Are those the frightful sounds of freaking babies crying in my newsroom?
Since you called me in to fill in for Mike on such short notice, I had to bring my twins with me. There was no way I was going to leave them with a random babysitter, not with Corona ravaging the streets and the world at large.
I don't give two shakes of banana peel about your baby drama. You're fired!
First of all, you can't fire me. You're not my boss, and even if you were, I'd sue for wrongful termination, gender bias, body shaming, mother shaming, single mother shaming, creating a hostile work environment. Hey, hey, you play with me.
It's all blood, sweat, tears, and a lot of poo for single moms trying to make it work during this pandemic, so let's be more supportive, shall we? For Keff Koinange Investigates, I've been Keff.
And Kafina.
Signing off. Yours truly. Ciao.
Sasa madam, madaktari wamekwambia results.
Yeah. Hapana, wameniambia tu nikuje huku.
Okay, wamesema uko na corona.
Aiwe, nitafanyaje sasa?
Sasa mama, yenye imefanyika imefanyika. Sasa wacha tuangalie mbele. Wewe ulipie kitanda, uanze kutibiwa. Uko na debit card?
Ati?
Yes, ndio nakuuliza uko na ATM card to swipe. Juu insurance hawalipii mambo ya corona, si unajua? Si unajua hivyo?
Ai, lakini I hope si pesa nyingi.
Ah, hakuna shida. Haya, hapa nitatoa tu admission fee, laboratory fee, risk fee, doctor's fee ya daktari mwenye atakuja kuona.
Huh? Ai,
Atakuwa anakuja mara 6 kwa siku, nasikia? Alafu na assistant wake mara 3 kila siku. Sawa sawa?
woi, ai, woi.
Nitatoa pia kitanda ya quarantine, PPE ya KEMSA, mask tutanunua hapa for uniformity, ni sawa sawa?
Ati?
Alafu na fine ya polisi 20K in case wakushike hapa hospitali.
Kai.
Unajua watu hamvai, mnakataa kuvaa masks.
Ai, hii ugonjwa kwani ni pesa nyingi aje? Serikali haiwezi nisimamia.
Enda uliza chinku. Hii fight sisi hatukuchagua.
Hey, I say, I can see you are still alive. Eh? Now move back a little so that I can come closer. Eh? I bring you your food. Eh. Uh-huh. Yeah, there. Okay. Now, on that tray there, you have 250 grams of posho.
Of posho?
Others call it a ugali or sembe.
No problem.
Eh? There is a 500 grams of matoke.
Amatoke.
There is 7 slices of chapati, each measuring 5 centimeters and with an acute angle of 25 degrees and an arc of 3 centimeters.
Banange. 3 centimeters.
If you can't paint a picture in your head, you can take out and look at it.
Sir, this food is too little for 1 week.
Too little.
But Sebo, this one I tell you, for free, it won't be enough for a week. Please, look in your heart and just add me a little more food.
I have brought you food to keep you alive and make you get well, not to make you fat and feed corona in your stomach.
But sir, it is still very little.
Eh?
It is small. Have you looked at it?
Eh. I thought you said you are feeling weak.
I am weak.
So you are feeling strong, you want to eat now.
No,
Eh? A dying man does not worry about the size of the granary. Eh?
What is this?
Why do you want to overheat?
But sir, please, sir, don't do this.
Bye-bye. And by the way, I had forgotten this.
What?
I have realized people in Uganda are misusing oxygen.
Tell me.
Eh?
Okay.
So these 3 liters of oxygen will last you for a week.
Sebo, Banange, please. You want to measure for me oxygen. Oxygen that is free. You want to measure it.
Paka niwapimie hewa. Ukiona oxygen imepungua, just call me.
I can't.
Corona will never survive in Uganda.
Oh no, please don't do this. The food is little. The oxygen you are also measuring. What is this now, Sebo? Why you are doing this to me? Why me, Lord?
Bye-bye.
Now you are using 4 liters of oxygen just whistling instead of giving me.
Kondoo wangu tena mbongo, ni lipi linalo kusibu?
Mhubiri, mara kwa mara nina kikohozi kikavu, joto kupanda, homa, kuharisha, kupoteza uwezo wa kuonja na kunusa.
Nam. Nam. Aha. Nam.
Kuna uwezekano nina korona.
Ah! Huyo ni shetani. Tema hayo mate ya roho mchafu.
Mimi mwenyewe niko 100% alcoholic.
Amen.
Nitakutakasa na roho wa ujasiri na wewe utapona.
Amen. Sawa sawa basi mchungaji.
Naam.
Kwa hivyo ugonjwa wangu ni ugonjwa upi?
Hizo dalili ulizo nazo ni symptoms za ibilisi.
Ashindwe.
Lakini mimi kama mchungaji wako nitatoa sauti ya mwisho.
Amini.
Hizo dalili zote zimeshindwa. Wewe amuka, jinyose pale mbele ya Mafarisayo kwamba umepona kabisa.
Achoo!
Dada mwombezi jamani, niletee ndimu, tangawizi, halikadhalika niletee mpaka saumu, ikiwezekana karafuu tende na mpaka ukwaju.
Achoo!
Umetumwa na Tundu Lissu wewe na Chadema. Wapi mkuu wa polisi wa kata? Muite Zarura, Zarura, nafa.
In the pandemic within a pandemic, inhumane, well-connected fellows driven by greed. In broad daylight, without shedding blood. The collaborator. Will the thugs be caught? Your guess is as good as mine.
The county of Nairobi has gone through turbulence. The county is now under the NMS on one end and the county government on the other end. Today, we are privileged to host, how do I call him? Governor, former governor, half a governor, which is which?
Keff, ukianza interview hivi, naona ukiji interview.
Ha ha.
Respect me as the governor of Nairobi, unasikia?
Oh.
Wewe ushaipata kura hata ya chama ya mazishi wewe?
It's not about me today. So tell me, how are you and General Badi getting along?
Hebu nikuulize Keff, baba yako akikuletea msichana kwa nyumba, akwambie muishi kwa amani, do you think mtaishi kwa amani kweli?
Niulize. Well, that's a hard one.
Unye alikuwa mtu wangu sana, sana tena mbaya.
I hear you. Okay.
All of a sudden amenita State House, tunasign maburungo. Kumbe ananirusha county anapatia soldier.
You mean you didn't see it coming?
Keff, Keff, watu wa Nairobi walikuwa na choice ya kuchagua Wochi, Karau ama Mgondi.
Oh. Oh.
Unacheki?
I suppose Mgondi's the one who steals money?
Anyway, so mbona waletewe soldier na walichagua raia? Kwani City Hall ni military camp mtu wangu?
You are best placed to answer that question. You signed the agreement. Come on.
Nilikuwa nimekamatiwa chini Keff mazee.
What happened that day? How come you had glasses on but you didn't see the agreement?
Niliambiwa ni sign kwanza alafu nisome baadaye.
Like for real? Come on. Some people are saying that you were not alone.
What do you mean I was not alone?
People are saying ulikuwa umekula vitu zako.
We Keff acha, kwani ulikuwa unataka nikule vitu za nani? Si hata wewe unakulanga vitu zako?
Uh-huh.
Ala, mtu akikula vitu zake kuna ubaya gani? Mbona unaongea ni kama umetumwa na hao watu wanataka kuibia Nairobi wewe?
Come on, Sonko. There are all indications that the general has delivered from roads to the commuter trains, boreholes, reviving county vehicles, you name it. All you were doing is just flossing with bling all over the world. Talk to me.
Swag yangu ilikuwa hata kabla nikwe governor, sawa? So hiyo story ya kufloss, nipatie break bana.
Uh-huh. Where was all this money that the general is using to transform Nairobi? Huh? Had you been sleeping on the job? Had you?
Kuran County si rahisi, unasikia?
I know.
Kama Waititu walishindwa na Kiambu, hebu nipe heshima zangu wewe. Nairobi ni moto.
Did you just say that you are incompetent? Huh?
Kef, nataka ujue Nairobi ni fire, sawa?
Oh. Uh-huh.
Nairobi iko na macartels. Inataka ukuwe na roho ya usoldier mtu wangu.
You said it yourself. Nairobi needs a soldier.
Cheki, sikuwa namaanisha hivyo mazejo, ati soldier ka Badi, si hivyo.
Oh.
Soldier ka Sonko, na cheki. We ni kama umetumwa wewe.
Uh-huh.
Kwanza venye nakuona wewe, mimi hata nimeishia. Wewe baki hapa na vitu zako. Una BF2 kama unye siku hizi, achukui simu zangu, kwenda huko hata weka hizo ma microphone zako.
Oh, and just like that, you were gone.
Ulikuwa unataka niende aje? Kwenda huko.
Kwenda huko pia wewe.
Wewe, kwenda huko ati nini?
Kwenda. Get out of here.
I greet you. We have called this virtual meeting to help our brother Trump, Who is in a political mashaka almaarufu Quagmire.
I doubt your capacity to tell me anything that I don't know. This kind of dramatic loss we're facing is historical. Nobody has ever seen anything like it. I just don't think you can tell me anything I don't know.
Trump, Trump, you should stop thumping your chest. You are the one in problem here. Us African leaders, we're just helping. We're helping, man.
You all come from a shithole continent, an incontinent, whatever the word is, I don't know. So I'm not expecting anything but shithole advice. But you know Trump is amazing, and I will try and see how to work with your whole advices.
You are calling a and you are the one in yourself. Actually, you have on yourself. Hmm? Who is laughing now?
Mr. Trump, if I was in your shoes, this would not have happened. In Africa, there is what we call a ballot stuffy, where boxes come during election day when they are already full of your votes.
You should not have lost the election. In Africa, sitting presidents win before even the election itself starts.
Okay, you people are not helping. Eh? You are not helping this man. You see, Trump has already lost. What I will do, I will give you my strategy. It's called Chiboko strategy. Eh, Chiboko. You ever heard about Chiboko?
What the hell is that?
Chiboko is cane. Eh? You cane the opponent properly. Ask Besigye. He will tell you it works. So you get that Biden and then you cane him hard. Eh?
The other strategy is called elimination, where you chase or eliminate the opponent into oblivion.
I like this method of elimination because I do things like nobody has done things ever before. I can chase everybody in America and then rule myself.
That's a good one. I have thought of doing that to Uganda myself. They all go and leave me.
Those are my strategies. Very top class. The best the world has ever seen. Even my losing was extremely special. Putin refused to pick my calls thinking I would lose badly, but I lost in a spectacular way, like the greatest way. Whole man, whole people, whole meeting, whole bogus, whole in one, holy cow. You are a bunch of heads.
Ala, matusi.
What?
Now what?
Hey!
Huh?
Hey, look at this one.
Loser.
Gideon, mtoto yangu. Gideon. Gidi Gidi, amuka.
Dad, umerudi tena. Aki unataka nini this time? I am tired of you popping up whenever you feel like it.
We, mimi ni baba yako. Na pia mimi ni baba na mama ya nchi ya Kenya. Umesikia? Everything is mine. Everything you own is mine. Kwa hivyo naweza check my investment anytime.
Aya, aya, sawa Dad.
Nimekasirika sana na wewe.
Why? Unajua hii dunia ya corona haitaki makasiriko.
Hii kupayuka payuka yako ndio imekuweka namba last. Ungefuata nyayo, ungekuwa mbele, mbele, mbele kabisa.
Sasa Dad, unaongelelea juu ya nini? Eh? Mbele wapi?
When every word you speak, you continue to be a disappointment. Saa zingine mimi nafikiria kama wewe ni wangu ama wewe nilitoka wapi.
Wow. Yani badala uniletee wisdom and blessings from beyond the grave, unaniletea tu matusi. As if my self-esteem isn't low enough.
Nilikuachia kila kitu. A strong political alliance, mamilioni na mabilioni, marafiki wa nguvu ndio wakusaidie. Hata nikakupeleka shule ya majuu ndio ukiongea you sound as presidential as possible. Lakini wewe kazi yako ni kulala tu, kulala tu. Angalia sasa, Azla napita wewe, ye nasonga mbele mbele, ako karibu hata kuchukua mali yako yote. Sasa fimbo ya nyayo iko wapi? Ni kunyurusi vizuri ndio ufuate nyayo. Iko wapi?
Aki, pole Dad.
I'm gonna try harder. I promise. Hakuna haja ya kunichapa na fimbo ya nyayo kila ukikasirika. I'm too old for that now. Hiyo wacha mzee, wacha hiyo.
Dr. Unye, this lady Wanjiku has not had any baby since August 2010.
Nini?
What could be the problem?
It's normal, nurse. We have such cases. But this could be a moment.
Okay. Huh? Lakini sasa shida ati anasema ati hana mimba, eh? Na mimi namuonaga na katumbo, eh?
Eh?
Kwanza kakivaa kale ka tank top kake ka yellow, eh? Ndio huwezi tadanganya sisi. Sio pana watoto.
Ama pengine ni kapoti tu.
Hapana, hapana, Unye, hapana, eh? I see pregnancy when I know one. Eh?
Serious.
I mean I know pregnancy when I see one. Unajua Raila akikwambia ati bibi yako iko na mimba, hapana question. Anza kununua diaper na ununue podo kuwe tayari. Kaka Wanjiku kanatubebanga ufala.
Na hata pesa ya delivery hana, tumemkopesha, atatulifund baadaye.
Exactly.
14 billion.
Exactly. Eh? Atalipa baadaye pole pole. Eh? Our job is just to go in there and deliver.
Absolutely.
Yes.
But I still think this is a moment regardless.
Exactly. Wacha tuone amefikia wapi.
Twende, twende.
Tuingie ndani tuone amefikia wapi.
Twende. We madhi, sisi tunaona time yako ya kuzaa huyo mtoto tulisema tunamuita BBI imefika.
Ai, daktari nitazaa nini na hata sina? Nipee time.
Kama ni time unataka, nasa kuna time.
Yeah.
Ai, kwani kunaendaje?
Kunaenda hivi. Haya, push.
Ah,
Wanjiku, push. Push, Wanjiku, push.
Yeah.
hakuna kitu ya kupush wewe.
Wewe push.
Push. You can do it, push.
Hakuna mtoto.
You can do this. Mimi najua hata mtoto tumenunulia diaper.
Na push nini?